Pamoja kupongeza hivi vituo vitano vya Compassion kwa ajili ya kuitika haraka haraka tulipowasiliana kuhusu bonanza hili la siku 5 ambalo dhumuni kubwa kabisa ni kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wanajamii ya Kiteto na mkoa wetu kwa ujumla kuhusu hamasa ya wananchi kujitokeza Agosti 23 mwaka huu kwa ajili ya kuhesabiwa, ambayo ni sensa ya watu. Pamoja na kwamba ni sehemu ya programu za kikompasheni, lakini limewekwa mahususi kipindi hiki kwa ajili ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Sawa eh? Mnapokuwa mkicheza michezo hapa watakuja watu mbalimbali kuangalia, lakini kama tulivyoanza kugawa vipeperushi hivi, nimeoneni kuanzia kule chini bomani mlipotoka, njia nzima hadi uwanjani, mmekuwa mkisambaza jumbe mbalimbali zinazohusu sensa ya watu na makazi Agosti 23, 2022. Tunafahamu umuhimu wa kufanya matukio kama haya. Matukio haya ni mahususi kabisa ili watu wajue. Baadhi yetu tulikuwa pale mjini wakauliza leo kuna nini? Wengine wakaelezwa ya kwamba leo bonanza la kuhamasisha sensa ya watu na makazi, watu kujitokeza, michezo inaenda kuanza pale uwanjani leo. Kwa hivyo mmetoa ujumbe mkubwa, niwaombe mjipigieni makofi kwa kweli, kwa sababu ni kitu kikubwa mmekifanya, na naamini walioona pia wengine watazidi kufika hapa na kuangalia. Sasa tunafahamu bonanza hili pia ni mahususi kwa ajili ya kutuma ujumbe kwa jamii ambazo ni maalum tulizonazo kwa jamii zetu. Kwa Kiteto mnafahamu tunazo jamii za Waakie wako na Pilikunya pale, na wengine kidogo wako kule Ngapapa, ambao maisha yao ni kule polini wakila asali pamoja na matunda. Sasa kwa michezo yenu hii, naamini habari hii itaruka, itakaporudi wote tutashuhudia, ili na sisi ambao pia baadhi yetu tunatoka jamii za Kimasai, maana wenyewe ni watu wanaishi maisha fulani ya kuhamahama kwa maana ya mifugo, tunajua. Lakini ni hamasa kwetu kwao kwamba siku hiyo ya Agosti 23 wawepo nyumbani pamoja na elimu ambazo wameshapatiwa na kufikiwa. Michezo hii pia tunaendelea kusisitiza kwamba jamii zetu za Kiakie zipate ujumbe wa kwamba siku hiyo wawepo nyumbani ili kusudi waweze kuhesabiwa, wafahamike, ili huduma zao maalum ziweze kushughulikiwa au kuwa sehemu ya mipango ya nchi yetu hii. Sasa niwaombe wanafunzi, ujumbe ambao mmepata hapa na ambao mmejua, mnaporudi nyumbani, najua wote ni vijana, mna kwenu, rudi nyumbani, utawaelezeni lengo la bonanza hili ili kusudi basi wajue na wao wafike pia waweze kuwaona vijana wao namna ambavyo na nyinyi mnashiriki katika kuiambia ulimwengu au kuambia wanakiteto wenzetu ya kwamba katika sensa sisi kama vijana, nani mko tayari kufanyaje? Mko tayari kuhesabiwa? Ndugu zangu, najua hata mgeni ukisikia kwenu anakuja, si ndio? Si kama sufuria ndogo ya kilo 2, si unaongeza kidogo, si ndio? Ehe, viongozi wetu wakuu wa nchi wamekuwa wakisema, mkuu wetu wa wilaya ya Kiteto amezungumza lengo la sensa ni kila mtu ajulikane kwa sifa zake, sawa? Makundi maalum ya walemavu, vijana, watoto, hali za uchumi za watu na miliki za mali zao, ili wanapotoa mipango ya kuhudumia jamii inakuwa inafahamika. Sawa jamani? Kwani kwenye michezo hii kwa nini hamjafanya hawa 10, si ndio? Hawa wacheze 11, si ndio? Sawa eh? Maana yake hii mipango ya kuhesabiana na kubalance mambo lazima ni namba hizi. Kwa hiyo ukijua watu tuko kadhaa, maana yake ni kwamba hata huduma zitakuwa bora kwa sababu inakuja kwa idadi ya watu ambao wanafahamika.
Sawa jamani? Kwa hiyo mimi niwatakie bonanza jema leo kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 20, mpaka tarehe 22, sawa? Tutakuja hapa, tutashirikiana na viongozi wengine wa wilaya watakuja. Mkuu wetu wa wilaya yuko kikazi, amesafiri, lakini amesema tufike tuyaseme haya ili kusudi mjue, na yeye atafika pia siku nyingine hapa, kama sio katikati, lakini kufunga bonanza hili, sawa eh? Kufunga bonanza hili mkuu wa wilaya mwenyewe atakuja na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, ili kusudi basi nao siku hiyo itakuwa bado siku, yani ni usiku huo huo kwa mkia, si ndio?
Yeah.
Yani leo usiku kwa mkia 23 wao wanatia neno hapa la baraka, sawa?